Huku mpira wa Yanga na Dodoma ukiwa unaendelea na tayari Mwananchi ameshalizwa kule Kaluta kwa kupigwa bao moja na Dodoma, lakini ni bado dakika ni mbichi sana bado kabisa, kwa hivyo lolote linawezekana. Hizo ni update tu ambazo naendelea kukupa, lakini nipo na story kutokea Simba Sports Club. Kama ambavyo tunajua kwamba Simba Sports Club waliweza kumtimua Mwarami ambaye alikuwa ni kocha wa magolikipa na hakuondolewa peke yake, kuna baadhi pia ya viongozi waliondolewa ndani ya Simba akiwemo Patrick Rweyemamu na wengineo kwa kuonekana kwamba wanaenda kinyume na matakwa ya Simba Sports Club. Miongoni mwao pia alikuwepo Mwarami ambaye alikuwa ni kocha wa magolikipa. As we know, kila klabu kwamba magolikipa wanakuwa na mwalimu wao, na kwa Simba goalkeepers ambao wapo basi sio mwingine bali ni Aishi Manula, Beno Kakolanya pamoja na Ali Salim. Sasa walikuwa na mwalimu wao, lakini mwalimu wao alipata kuondolewa kutokana na sababu na figisu za hapa na pale ndani ya klabu zilizokuwa zikiendelea, na tuliona takribani viongozi watano ndani ya Simba walipata kuondolewa. Sasa habari ni kwamba tayari mwanadada Mlimbwende CEO, afisa mtendaji wa Simba Sports Club Bi Barbara Gonzalez ameanza mchakato wa kumleta kocha mpya kabisa, na kocha huyo basi ameenda kutafutwa nje ambaye atakuja kufundisha magolikipa. Na stori kamili ni kwamba CEO wa Simba amesema amekamilisha mchakato wa kupata kocha mpya wa magolikipa ambaye ataanza kazi Januari 2021. Lakini pia habari nyingine good news ni kwamba ameweza kuongea na makampuni makubwa mawili nchini Misri kwa ajili ya kuanza mchakato wa ujenzi wa uwanja wa mechi. Tunajua Simba Sports Club wana uwanja, tena wana viwanja viwili, kimoja kikiwa cha nyasi bandia na kingine kikiwa cha nyasi asilia, lakini bado haujawa uwanja rafiki wa kuweza kuchezewa mechi kama ilivyo viwanja vingine. Hamna pia sehemu ya kuweza kukaa mashabiki, bado hawajafikia vigezo hivyo vya kuweza kuchezesha mechi kama ilivyo Chamazi, uwanja wa Azam. Sasa ameanza mchakato na ametafuta makampuni makubwa mawili for your information kutokea Misri kwa ajili ya kuja kuutengeneza uwanja kuweza kutumika kwa ajili ya mechi. Hiyo ni good news ambayo nadhani mwana Simba itakuwa imekufurahisha tena sio kidogo, itakuwa imekufurahisha sana kwa kuwa ni jambo jema kwa Simba Sport Club kuwa wanacheza nyumbani na hawatumii uwanja wa Taifa, hawatumii uwanja wa Uhuru wala hawatumii uwanja wa Chamazi. Otherwise watakuwa wanatumia uwanja wa Mo Simba Arena uliopo pale Bunju kwa ajili ya mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia mechi zingine ambazo watakuwa wakizicheza hata za kimataifa. Basi CEO ameona ni jambo jema kwanza mchakato huo wamalizie, na walipotoka ni pagumu kuliko ambapo wamebakiza. Kitu walichokibakiza ni kirahisi zaidi kwa ajili ya kuweza kurekebisha na uwanja huo kuweza kublesiwa na kuweza kutumika kwa mechi za mashindano. Sasa hivi tunaona tu ni kama vile Simba Queen ndo anachezea pale kwa kuwa kunakuwa hakuna mashabiki kama hivyo, lakini pia mechi za kirafiki tulipata kushuhudia Simba Sport Club pamoja na kama sikosei African Sports waliweza kukipiga pale Bunju, lakini ndo hivyo bado haujawa uwanja ambao unaweza kutumika rasmi kwa ajili ya mechi. Sasa good news ndo hizo, naona Simba wamezipokea vizuri, wamefurahishwa sana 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 kwa kitu kama hicho hapo cha Simba Sport Club kuweza kupata kocha wa makipa ambaye atachukua nafasi ya aliyekuwa kocha makipa, namzungumzia Mwarami, lakini pia kwa upande wa kiwanja kuweza kukifanyia mchakato na sio wa Tanzania, ni kutokea kule Misri, Waarabu wanakuja kufanya ya kwao pale Bunju kwa ajili ya kuweza kufanya uwanja huo uwe wa mechi. Watu wamelipokea vizuri sana. Huyu hapa anasema kwamba woyo waliosema tutatetereka wako wapi? CEO huyu bana amekuja kivingine kabisa. Of course ni mwanadada ambaye anataka kuonyesha pia wanawake tukiwezeshwa tunaweza. Simba amemwamini na anafanya vitu vikubwa ambavyo ma CEO wengine waliopita sidhani kama Ina maana ikipita miaka kama miwili Simba Sport Club itakuwa imepiga hatua kubwa sana kupitia mwanamama huyu. Lakini huyu hapa anasema that's good news. Mwingine huyu hapa anasema uongozi bora unatenda. Lakini huyu hapa anasema nguvu moja, watu wanasema this is Simba. Huyu hapa anasema kwamba ni habari njema sana. Huyu hapa anasema unajituma sana CEO wetu. Watu wamefurahia sana kwa kweli kwa ajili ya hicho ambacho kinaendelea cha anachokifanya CEO Barbara Gonzalez kimekuwa ni kitu kikubwa sana ambacho kinafurahisha pia wanasimba walio wengi. Lakini pia mimi niseme tunapenda kuwashukuru wadau wote wa Dream Online TV ambao wanaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo wanakuwepo. Victoria Bulugu, umekuwa mdau wetu mkubwa sana, tunakushukuru. Naona umechangia comment yako kuhusiana na kocha wa Simba Suleiman Matola ambaye anatarajiwa kwenda Gor Mahia. Umesema kwamba kocha msaidizi wa Simba Suleiman Matola asiondoke Simba kwenda Gor Mahia. Tunashukuru sana kwa ajili ya maoni yako. Lakini pia Samuel Malaki tunakushukuru, yeye anasema kwamba Mungu awe nasi Simba. Lakini mwingine huyu hapa anasema kwamba anaitwa Jonathan, tunakushukuru. Lakini pia tunakushukuru sana Peter Mlinga, Charles Manyaka, tunakushukuru kwa kuendelea kuwa mdau wetu mkubwa wa Dream Online TV. Lakini Sita Kabishi pia tunakushukuru, ameweza kutoa maoni yake kwa posti ya Bernard Morrison kwamba tulikuletea story kwamba sababu ya Morrison ni nini. Morrison alikuwa ni mgonjwa na yupo hospitali. Yeye amesema tu kumbe anaumwa, pole sana. Esuvati Joseph yeye pia anampa pole Bernard Morrison. Lakini pia Gerasi Jonesi anampa pole BM3. Lakini pia Peter Mwimanzi tunakushukuru sana, yeye amesema tu safi sana. Lakini pia Rehema Kisalambi wa jina tunakushukuru kwa kuifuatilia Dream Online TV. Lakini pia Mtanzania halisi tunakushukuru sana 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 kwa kuweza kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo unakuwepo. Abduli Baki pia tunakushukuru sana sana. Lakini pia Losioki Sendui tunakushukuru sana, lakini Steven Hassan pia tunakushukuru sana. Iniara tunakushukuru sana sana sana. Emmanuel Boniface again, Rafael Wana tunakushukuru. Wadau ni wengi, nikisema ni wasome wote I hope so kwamba nitakuchosha, lakini nipende tu kuwashukuru. Lakini pia unayenisikiliza, endelea kuacha maoni yako hapo chini katika comment section kwa kitu ambacho umeweza kukisikia hapa ndani ya Dream Online TV na mimi mwanamichezo wako ukiniita Sports Lady Rehema Khamis utakuwa hujakosea. Cheki na mimi on Instagram, Facebook kwa jina moja tu la Ray, pale Facebook Ray Kavishe, lakini pale Instagram utanipata kwa jina la Ray_Kavishe. Pia una uwezo wa kuzifuatilia habari zetu na update za kimichezo kupitia ndani ya page yetu Instagram at Dream Online TV. Sio Yanga aliyeona lango la mwenzake, Dodoma Jiji anaongoza akiwa amempiga bao moja Yanga kwa uzembe kabisa wa goalkeeper Metacha Mnata ambaye alikuwa tayari amekwisha kudaka mpira ule akautema embeni, wajanja wakauwai afu wakauingiza ama nini? Ni Sports Lady Rehema Hamisi, Dream Online TV, tunakwambia we live we love.